Naitwa Damaris Isaya Filipo, natokea Moshi, nakaa mitaa ya Njoro sokoni huku. Mimi nilishai kudanganywa na boyfriend kwamba yeye ni msomi, ana level za juu, yani nikimpenda atanipatia simu nitakayoipenda, atanipatia pia maisha mazuri, lakini kuja kugundua alikuwa sio mtu mzuri kwangu.
Mm.
Kwa hiyo niliumia, so kuona kuamini watu tena ikawa ni ngumu.
Baada ya hapo mliachana, ulichukua hatua gani?
Niliachana naye.
Kwa mpaka sasa hivi hamna mawasiliano kabisa?
Tuna mawasiliano kidogo kwa sababu nilikuwa nampenda
Mpaka sasa hivi unampenda
kidogo.
kweli? Basi umeweza mkarudiana, kwa hiyo umemsamehe.
Bado sijamsamehe bado.
Kwa hiyo inabidi akuombe msamaha vizuri.
Ndio, akiniomba msamaha nitamsamehe.
Ah, ushawahi kutapeliwa?
Ndio, nishai kutapeliwa.
Unakumbukaje ilikuwaje?
Ni mtu alinipigia simu akaniambia yani wao wana apply vyuo ambavyo ukitoa 160,000 watakuchukua na utaenda nao.
Mm. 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 Mm.
Akaniambia, akanitumia email, akanitumia na namba pia, akaniambia ndio kampuni yao, wanapokea na vyuo ambao wanataka kuapply chuo. Basi nikamtumia 160,000, akaniambia atanitumia risiti kwenye simu. Basi baada ya hapo nikamtumia, nikampigia simu, nilipompigia simu akaniambia bado 40,000. Nikahangaika nikahangaika, baadaye nikamtumia 40,000. Kumpigia tena simu nikamwambia sijaona risiti iliyotumwa. Basi akanipigia simu akaniambia wajinga ndio waliwao. Baada ya hapo akanizimia na simu.
Jamani, pole. Kama ulivyomzimia simu yule jamaa.
Asante. Ndio kama nilivyomzimia. Mimi nilishawahi kudaiwa na mtu. Kila alipokuwa nikimuelekeza kwamba nitakupa, lakini alikuwa bado ni msumbufu.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kila lugha anayoitumia kwangu hanielewi. Nikafanya uamuzi wa kumzimia simu kabisa na nikashindwa kumlipa hadi leo.
Mm. Jamani, nimelia sana.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwaje, utakuja kumlipa au ndo basi tena imetoka hiyo?
Kama ikiwezekana nitakuja kumlipa au naweza nikaachana naye tu.
Kweli?
Ndio.
Haya, asante.